Kuinua lile gauni. Nikamwambia mchungaji, kuna nini huku? Ambia funga macho tuombe. Maombi tunafunua na nguo tena. Fumba macho, mimi najua jinsi ninavyotaka kukuombea. Nikabidi nifumbe macho.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji kabisa unayefuatilia matukio na mikasa yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama uliweza kusikia hivi karibuni muumini ambaye alijikuta kwenye dimbwi zito na mchungaji. E bwana, haya mambo ya kustajabisha. Mbele yako unayemtazama ni dada ambaye moja kwa moja ilinaswa kamera dhidi ya mchungaji huyo ambaye tunamzungumzia sasa hivi. Alifanya kitendo au alivunja amri ya sita kwenye madhabahu tena ya Bwana. E Bwana, utakwenda kujua mambo mengi sana yanayokabili, lakini hususa mambo kama haya. Lakini kabla hatuja kupelekea kwenye interview kujua kisa na mkasa, kwanza kabisa chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, ni kusina kukuomba uyabonyeze, utaona na makengere utabonyeza pia. E bwana dada, mambo vipi?
Safi.
Habari ya kwako?
Nzuri.
Pole pole na heka heka.
Asante.
Sasa hivi umekuwa superstar. Hebu kwanza tupe historia yako kiufupi. Umeweza kuhudumu vipi kwenye hilo kanisa na ilikuwaje mpaka ukajikuta kwenye dimbwi zito ikawa hivyo?
Mimi cha kwanza nilikuwa mlevi. Mlevi haswa. Na sio mlevi tu, yani mimi ukiwa na buku tano twende. Mimi ni cha wote.
Cha wote.
Yaani nikikuona na kusomba tu. Maana hali ngumu, ukianza kuangalia huyu ana 10,000, huyu ana 15,000, unaona kama unapoteza muda tu. Kwa naenda huko najichakachua. Na sio nakunywa pombe za bei, nakunywa hizi pombe za kienyeji hizi. Sijui komoni, sijui ulanzi. Kwa ndo hivyo nikaa ndo maisha yangu hayo, kulewa, kurudi usiku, nikirudi na mwingine. Nikirudi na mwingine, nikirudi nimeopoa mwingine. Yaani mimi ndo nilikuwa naopoa. Na nilikuwa na geto langu.
Sio.
Na si nilikuwa naishi single single, sina mtoto, sina nini. Nimekaa, nimeendaenda hivi na maisha yangu hayo hayo. Nikakutana na rafiki yangu bwana. Yeye ni Yesu sana.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe nyingi, naona kama ananichanganya hivi. Ndugu yangu umebadilika siku hizi. Takiwa sasa tumtumikie Mungu, acha mambo hayo, sijui nini na nini. Naona kama ndo ananichanganya. Hapo na ratiba yangu nimeitwa huko kama kuna 10 hivi. Leo mbona huyu ananizingua huyu, anasemeje kwanza? Nasema hebu kwanza subiri. Nitafute muda mwingine. Huu muda na appointment na watu. Acha hizo. Hizo yani saizi inabidi tuokoke. Mimi saizi sijui naimba kwaya kabisa. Katibu hapa nilipo. Kwani usiungane na mimi sijui kanisa letu? Mimi bado sijapata wito. Nikipata wito nitakuja. Sio lazima upate wito ndugu yangu. Saizi sisi tumepotea, Dunia saizi imeharibika. Kama mimi mwenyewe ni mimi mwenyewe miongoni mwa watu waliopotea.
Sio watu ndo wameharibika.
Afu huku ndo na enjoy bara. Usiseme hivyo, yani unatakiwa maombi. Yaani wewe maombi yana nika wewe. Na siku hiyo sikumsikiza kabisa, nilikuwa na vibe ya kunywa pombe afu nilikuwa nimeamka na hangover nikaenda. Lewa kama kawaida. Nimelewa, nimetumia hela zote, sina hata mia hata ya kula, kumbe sijala. Akajitokeza mtu, mimi na buku hapa nikununulie chips afu vipi twende baba.
Bwana, watu wamepitia heka heka za maisha. Kwa hiyo wewe kama unasema umepitia heka heka za maisha, kuna watu mbele yako wamepitia heka heka. Kwa hiyo hebu tuendelee kusikiliza stori ya dada yetu, stori nzito
Tukaenda tukamalizana. Nimekaa siku mbili, siku moja nikajikuta nipo vichakani huko.
Niko uchi. Kumbe watu usiku nimelewa, wamejilia vitu vyao, wameondoka bwana. Sasa jamani, nani alinileta huku? Hiyo mchana jua kali sasa, nipo uchi wa mnyama. Watu wamejisaulia wakasema watakunivalisha nguo wakaondoka. Kuna maisha nayo kuelekea huku. Kama watu na hapa na bure wanajikopesha.
Utakuja kulipa. Kwa ndio kaamua kwenda koko.
Nikaamua niende ibadani. Baada ya kuona sasa watu wanajilia tu, nimeomba msaada nifikishwe nyumbani na shangaa wameniachisha vichakani huko.
Kasema hapa nikaokoke tu.
Niende tu nikamtafuta rafiki yangu nikamuelekeza, nilikwambia mimi. Ona sasa niko twende tusijechelewa bado. Ndo nikafika kwa mchungaji.
Haukumsimulia rafiki yako?
Lazima nimsimulie. Nikamuelekeza kwamba mimi nilikuwa nakopesha hadi kukopesha.
Yaani soko.
Kwa mtu kama umetingwa, kesho na maana utalipa deni.
Tani.
Kesho na maana utalipa deni.
Rafiki yako akukushauri akasema, dada yangu pole.
Yaani ndugu yangu, yani maisha mimi nilikwambia, Yule shetani yupo kazini.
Huyo ni shetani.
Ambia ndio kweli yupo kazini. Ndio maana nilikuwa nafanya na mikopo. Mtu kama uelewi sasa, lakini vitu tumepewa bure, tutoe bure. Mtu analalamika hana chochote. Inabidi umsaidie. Sasa walikuwa wanakulipa kwa ambia wanalipa madeni. Ina maana na wewe asubuhi kama muuzaji. Usiku amekopa, asubuhi na ili nipate hela yote ya soko. Mimi ndo maana nilikuwa nakwambia kwa. Lakini lilo nikuta ili nimeamua nije mwenyewe.
Nibadilike. Niwe mtu mwema.
Niwe mtu mwema. Tukaanza pale kutambulisha kwa watu pale, huyu rafiki yangu anaomba kujiunga sio nini, ikabidi nijiunge, nikaanza kuimba kwaya. Naimba kwaya lakini bado kule kuna niita chonjo. Akemea toka, siwezi kuja. Njoo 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 njoo. Kuna siku nimetoka kanisani nikavua nguo zangu jioni nikaenda. Watu tulikumisi bwana, ulikuwa wapi bwana? Ambia nisafiri kidogo.
Sehemu kwenye pombe. Mitungi ya kutosha.
Tulikumisi. Yaani wewe weka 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 weka, amekuja mtu wetu hapa, amekuja mtu wetu. Nikataa kukataa kwamba mimi saa hizi mambo hayo mbali mbali, lakini nikaona hapana. Kuna kitu kasema wewe wewe. Usiache mizigo hii. Nikakata. Asubuhi kuamka na watu watatu nimelala nao kitandani.
Tayari umerudi kule kule.
Nimerudi kule kule, nikawafukuza. Toka toka toka. Mapepo nikaanza kukemea asubuhi. Toka mapepo siataki. Nakemea. Mtu amenishughulikia usiku kucha. Asubuhi nitakemea mapepo.
Ulienda ulimweleza rafiki yako?
Alikuja alinipitia siku hiyo. Basi twende mazoezini. Nikamwambia nilichokifanya leo. Siendi. Kwa nini bwana? Siendi, nikamwambia tu mimi sijisikii vizuri. Bwana twende kule utajisikia vizuri. Akaning'ang'aniza, kabidi nimsimulie kwamba bwana ilikuwa hivi na hivi, mimi nilivyotoka ibada nikarudi tena kule. Basi twende tukakae hata kwangu, basi shetani akufuatilia. Ni kwa kweli ananifuatilia. Shetani yupo kazini. Basi tu hapa nikukutanishe na mchungaji wangu. Mama, mambo yamekuwa mazito. Kaambia kuna mchungaji? Yupo mchungaji akuombee tu. Nikana pepo inakufuatilia sana. Nikamwambia bora basi unipeleke huko. Kiki yangu kasema mchungaji mwenyewe si mwanaume huyo. Itakuwa kuna maombi kweli.
Matatizo yakaanzia hapo sasa.
Matatizo yakaanzia hapo. Kesho tukaamka vizuri, tunaenda kumuona mchungaji. Nikajipodoa rafiki naenda sehemu, kumbe naenda kuombewa. Naenda kuombewa mapepo.
Angalia mara mbili mbili.
Niangalia mara, twende bwana, mbona niangalia? Nikamwambia tunaenda si kwa mchungaji. Nikamuuliza kwanza mchungaji ni wa kike ni wa kiume? Maana kuna wachungaji wa kike siku hizi. Hamna, ni mwanaume. Aha, subiri basi nijiandae. Tukafika kwa mchungaji kwake.
Kamueleza pale, rafiki yangu ana matatizo hivi na hivi na hivi. Ah, huyu anatakiwa kuombewa kabisa huyu. Hebu nenda kanichukulie mafuta ya nini ya upako. Mafuta ya upako yakaipa, ina maana anakaa karibu na kwake ila sio pale pale. Akatoka. Nikaanza kumkadiria mchungaji kwanza. Huyu ndo ataniombea mapepo kweli huyu. Mbona amenona sana huyu? Ko binti ndo umekutana, nikamwambia nimekutana na maswaibu mazito, naomba niombe mchungaji. Kitu nasubiri mafuta ya upako, inabidi nianze kuombea taratibu. Mimi na mimi ni Amina. Sogea basi karibu na mimi hapa tuombe. Nikasogea. Sasa kuna gauni yangu mimi nilikuwa nimevaa la kuachia hivi. Nashangaa nataka kuinua lile gauni. Nikamwambia mchungaji kuna nini huku? Anambia funga macho tuombe. Maombi tunafunua na nguo tena. Fumba macho, mimi najua jinsi ninavyotaka kukuombea. Nikabidi nifumbe macho.
E bwana mtazamaji, kama ulivyoweza kusikiliza mkasa.